DULLY, hapo hapo kwenye wasanii walofanya mziki muda mrefu kidogo. Unahisi ni kitu gani uwaga kinawafanya watu ambao wametangulia kufanya mziki kidogo miaka ya nyuma, na unakuta wengine wana talent bado zipo vizuri, lakini unakuta mtu mpaka ameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Haswa huwa inakuwa kupita kiasi.
Au unywaji wa pombe kupita kiasi.
Yeah.
Au depression tu in general.
Kwenye unywaji pombe naweza kusema ni tabia ya mtu kutokana na watu.
Waliomzunguka.
Yes. Lakini kwenye swala la madawa, madawa ni ugonjwa kama magonjwa mengine, na ndio maana kuna rehab. Lakini pia kuna watu wanaenda kuchukua dawa pale Muhimbili, wengine wanaenda pale Mwananyamala, wengine wanaenda Temeke. Hii ni kwa sababu wanaenda pale wanapata tiba. Kupata tiba, wanapata tiba aina mbili. Wanapata tiba ya kupewa dawa, lakini wanapata tiba ya kuongea na wataalam, wanasaikolojia.
Okay.
Wanasaikolojia wanaongea nao. Hii ni ule ni ugonjwa, kwa sababu kupitia kwenye masuala ya madawa, hata mimi a'udhu billahi min dhalik, mimi nakuombea usije ukaingia, lakini nasemea mfano tu, hata wewe pia unaweza ukaingia.
Amina. Mfano.
Kuingia kwenye madawa ni kama kuingia kwenye jela.
Mtu yoyote.
Usije ukaongea siku moja eti kwamba madawa ni mimi sitaweza.
Sitatumia mimi.
Uongo, uongo, uongo
Kuomba Mungu akuepushie kiukweli.
kabisa.
Yeah.
Kweli?
Mbona kama Breezy?
Rafiki yangu, maisha ya madawa, na ndio maana yakawekwa kwenye swala la ugonjwa.
Wewe uliweza kuepuka vipi kutoambukizwa ugonjwa huo, ukizingatia umekulia katika hood ambazo zilikumbwa na changamoto za aina hiyo?
Kuto kuingia kwenye madawa. Yeah, ukiacha
Wewe unajuaje kama mimi sijawahi kuingia kwenye madawa?
hatujui, tuambie sasa.
Hatufahamu.
Kumbe uliwahi kutumia.
Nyinyi ndo nakuuliza Sudi, wewe unajuaje kama sikuwa? Ndio maana nakwambia usiongee vitu kwa nini. Mimi naweza nisijawa sijaingia kwenye madawa, lakini janga la madawa ya kulevya kwangu nalichukulia ni la kila mtu, na ndio maana kila kwenye ukoo wa mtu ndani kuna mvuta unga, kuna mvuta bangi, yote ni madawa hayo.
Mm.
Kwa hiyo madawa ni janga la kila mmoja, na ndio maana likawekwa kwenye nafasi ya ugonjwa kama AIDS ama niseme HIV na vitu vingine. Hey, AIDS ni ugonjwa, HIV ni maambukizi. Kama AIDS na vitu vingine.
Wewe umeavoid vipi? Kwa sababu hakuna ukiongelea superstar, you know, Dully Sykes.
So kila superstar anaweza akaingia kwenye madawa.
So wewe umewezaje kuto kupishana, hujakutana na vishawishi vyovyote?
Kuhepa. Fame, pesa, nini?
Yeah, fame, money, you had everything, you know.
Nishawahi na kujitenga na watu ambao wanatumia madawa. Ni kujitenga tu, lakini nilishawahi kukutana na mtoto wa kike, yeye anatumia madawa na akataka kunishawishi mimi niingie
Mm.
Uingie.
kwenye madawa.
Mtufule wako huyo.
Kwa ilibakia kitu kidogo sana mimi kuingia na kubaki kwenye madawa.
No. Du.
Kwa hiyo
Ilikuwaje?
muda mwingi sana kabla sijatoa Bongo Flava, ilikuwa 2010.
Okay.
Okay.
Miaka mingi, miaka
Na ulikuwa unampenda sana, ulikuwa una feel kama
mapenzi. Ndio maana nawaambieni katika masuala ya unani, msiyategemee eti wewe nani wewe Sudi.
Sudi.
Usiongee, muombe Mungu akuepushe.
akuepushe. Yeah.
Sema naomba Mwenyezi Mungu aniepushe.
Naomba Mwenyezi Mungu uniepushe na madawa ya kulevya.
Madawa sio kitu, madawa sio kitu kizuri.
Mm.
Familia nyingi zinalia, kuna wamama wanalia watoto wao wameingia kwenye madawa.
Mm.
Na madawa nyewe mnavyofikiria unga, kuna unga wa aina nyingi.
Ah.
Kuna heroin, kuna cocaine, kuna mawe, si vijiwe, si kuna vitu gani.
Okay. Okay.
Lakini kama cocaine, watu wengi wanatumia cocaine.
Ah.
Na wanaotumia watu wengi sana na haiwazuru.
Wasanii.
No, kwani sio lazima wasanii.
Anazungumzia watu.
Sio
Nikazungumzia watu.
Watu duniani nasemea, yani kwa ujumla duniani wengi
haiwadhuru.
Mm.
wanatumia cocaine. Cocaine haizuru kama heroin.
Lakini inadhuru.
Heroin inazuru kwenye kupoteza hela yako tu na pengine kuwa overdose. Unaweza kuwa overdosed.
Nadhani hapo Kukaa kwenye usafi zaidi. Tutamtafuta mtaalamu.
Atuelezee inavyo nani.
Kwa hiyo
Mako
Expert wa kupata hiyo
unaweza kutumia
Dully, mbona unaitetea cocaine au unatumia je?
kujua zaidi.
Yaani amesema hapa alikuwa anachambua.
Sudi, kama unataka nitumie nitaweza kutumia pia kwa sababu haina matatizo.
Make
Usitumie bwana.
Kwa hiyo
amekupeleka sana huko.
Kama unataka nitumie nitatumia.
mimi jamani, mimi mnanizungusha. Turudi mpaka kabla hujatoa Bongo Flava ukiwa na huyo dem unamkubali sana na yeye anakukubali, mahusiano yamenoga.
Show.
Anatumia, what happened? Mpaka
Ilibakia kidogo kwa sababu nilikuwa naongea naye, nimeongea naye, nimeongea naye, nimeongea naye, nikaona haendani na mimi ninavyosema na mimi nampenda.
hataki yeye kuacha.
Basi ilibidi mimi nijiepushe naye.
Okay.
Ilibidi nijiepushe naye tu kwa sababu mwisho wa siku angeweza kuniingiza kwenye hayo majanga, ningeingia kwenye.
Ukamwacha.
Lakini mtu mwenye kutumia madawa sio mtu wa kusemwa wala kuzomewa. Pombe unaweza ukasema kwa sababu pombe ni kitu ambacho pia unaweza ukaacha.
That's true.
Kwa kweli.
Pombe ni kitu ambacho unaweza ukaacha. Ila ukiingia kwenye hiyo inaitwa jiwe au unaingia kwenye heroin. Hiyo heroin ni hatari sana my brother. Ile heroin ndio hutaki kukoga, hutaki kula, hutaki chochote, wewe unanesa tu hivi. Ushaona watu wananesa wale barabarani wale.
Ah, si mchezo. Da.
Hiyo ni heroin. Sasa hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni bei rahisi. Hiyo sisi Ilala enzi hizo sio wadogo, ilikuwa inaitwa Fatuma Sadali.
Bwana.
Fatuma Sadali huyo Pakistani huko, mzee Sadali mwenyewe ndio mwenye shamba huko enzi hizo, marehemu huyo ndio alikuwa mtoto wake anaitwa Fatuma Sadali. Kwa hiyo Fatuma Sadali watu walikuwa wanaita mzigo ulikuwa unaitwa Fatuma Sadali. Ilala kipindi hicho watu wengi, kila nyumba kulikuwa kuna mwathirika wa heroin.
Fatuma Sadali.
Kila nyumba hiyo nakuambia mwaka 94, 95, 96, 97, kipindi hicho Ilala iko kama sasa hivi Buguruni ilivyo vile. Hakuna gorofa hata moja, ni nyumba tu za watu wanaishi ndani.
Amsha amsha.
Kila nyumba kuna mwathirika. Kila nyumba Ilala ilikuwa. Enzi hizo. Nyote watoto wadogo hamwezi kuelewa kitu chochote ninachokiongea.
Sema tunapenda kwa sababu unatufundisha hivi vitu ni vitu vibaya,
Yeah.
Sasa msizomee watu wanaotumia madawa.
umeona eh? Ni kweli, ni kweli.
Hatusomei sisi.
Msichukulie poa. Yaani mkichukulia poa, kesho na kesho kutwa tutakuja turudi tena kwenye meza hii.
Ni kweli, kweli kabisa.
Alafu nitawaambia mnakumbuka niliwaambia nini nyinyi?
Tutaongea no. Na sisi kama XXL kiukweli hatuungi mkono matumizi kwa namna yoyote ya dawa za
Yeah, madawa kulevya.
Ni apigwe, ni kupiga vita na kuomba Mwenyezi Mungu.
kulevya. Kabisa kabisa eh. Kabisa
Ah, kabisa.
Na
Sawa.
kabisa kabisa.
tuwaombee ambao walioingia watoke. Yaani ni kitu cha kuomba.
Watoke. Kama Chidi Benz anatumia madawa aina gani?
Sijajua. Sasa hapo unaniuliza vitu ambavyo sivijui.
Sema Sudi bana.
Sudi, hivi unajua mimi Chidi ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu kindakindaki. Wewe unamfanyia jokes hapa, alafu kitu ambacho hata mimi kinaniumiza sana. Usimchukulie mtu una poa nani. Usione wewe umejaliwa, una kazi, umekaa hapa Clouds, unaongea you joke.
Mimi I don't joke.
Alafu don't do that. Kwa sababu Chidi mimi ni mdogo wangu, Chidi mimi ni mwanangu. Yaani Chidi ni ametoka Miss First Camp, ametoka kwenye mikono yangu. Kwa hiyo unapoanza kumzungumzia mtu kwa kumjoke, unakuwa unakosea.
Sio kwa kujoke.
Pumbavu wewe.
Okay.
Angalia, usije ukaangalia.
Niulize kwa nini nimeuliza
Wewe
Kauliza
hivyo, kwa
Kidada,
nyamaza,
swali.
sababu ngoja niulize
kidada,
usiongelee, usitake
kwa nini nimesema hivyo.
kidada,
kumuongelea Chidi hapa. Yaani mimi sitaki uzungumzie hivyo vitu. Yaani usimzungumzie Chidi. Kwa sababu Chidi hajaanza kuvuta madawa yeye.
Sawa, lakini ungeniuliza mimi kwa nini nimeuliza hivyo.
Watu wengi wameanza kuvuta. Pengine hata kwenye familia yako yupo mteja, mbona hujamtaja?
Niulize kwa nini mimi nimesema hivyo.
Hebu wewe kaa kimya bwana, tuendelee. Usiongelee hivyo vitu vya nani.
Najua Sudi na Dully
Mimi nimeuliza hivyo kwa sababu
Kwa nini umeuliza hivyo?
Chidi mara nyingi amewahi kufunguka kwamba anatumia na mara kadhaa ye mwenyewe anakuwa anasema kwamba ni kama anakuwa anashindwa hiyo vita ya, ndio maana
Kwa nini umemention Chidi? Kwa nini umemention Chidi?
Kuacha.
Basi ndo wewe yupo, wapo watu wa kumention, hata familia yako yupo, wapo watu ambao wanavuta unga.
kunakuwa kuna back and forth, back and forth. Kwa hiyo amna
Usiseme hivyo, uongo.
Sema
Jamani, tusogee mbele,
cha kusaidiana hapa, the best way ya kuachana na hivi vitu ni kuto kugusa kabisa.
kutokugusa.
Yeah, yani that is the best way kabisa.
Na kukaa mbali na watu ambao unajua wanatumia.
Company waga zina to drive kwenye vitu vingi sana.
Yeah.
Kama Dully katoa story ya piece ambayo alikuwa na date nayo miaka hiyo kabla hata kurekodi Bongo Flava, na alikuwa anatumia dawa za kulevya, ilibakia almanusura na Dully naye ingie. So kuna vya kujifunza vingi sana. Na naamini hivyo, yeah.
Yeah. So sana sana ni kwa mujibu wa lesson ya Dully ni ku avoid tu.
Kaa mbali, kaa mbali.
Kukaa mbali.
Although natamani tukirudi tujue namna gani tunaweza kuchange generation yetu. Yaani namna gani tunaweza kuchange kwamba watu wasianguke because walitumia madawa.
Yeah.
Yani how can we change the music industry in general na watu wote, kwa sababu ukikaa mtaani unasikia unaambiwa yani kwenye industry yenu nyinyi, umeona, kwa sababu industry ya umaarufu tunawekwa wote.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaambiwa industry yenu nyinyi, nyinyi noma kwenye hizi mambo, you know, how can we Ondokana na hiyo.
Yeah. Sawa sawa.
Of course naamini Dully kwa busara zake na the fact kwamba ametutangulia big time kwenye game, atakuwa na idea pia ambayo anaweza akatushauri.
Very true.